Naitwa Dr. Paulina Silvanus Karoli, ni mganga mfawidhi katika kituo cha afya Kisesa. Kituo cha afya Kisesa ni miongoni mwa vituo vya afya 7 ambavyo vipo katika wilaya ya Magu. Tunahudumia tarafa ya Sanjo na kata mbili, kata ya Kisesa pamoja na kata ya Bujora yenye takribani ya watu 64,000 kulingana na sensa ya hivi karibuni. Tunatoa huduma mbalimbali kama kituo cha afya, tuna huduma za wagonjwa wa nje yani OPD, na tunahudumia takriban wagonjwa 3,000 kwa mwezi. Lakini tuna huduma ya kulazwa ambayo ni IPD na tunahudumia takriban wagonjwa 500 kwa mwezi. Tuna huduma za maabara, huduma za dawa, huduma za kufubaza virusi vya ukimwi yani CTC. Tuna huduma za mionzi ikiwemo X-ray pamoja na ultrasound, lakini huduma ya kinywa na meno, huduma ya afya ya baba, mama na mtoto. Pia tuna wodi ya wazazi, wodi ya wanaume, wodi ya watoto. Tuna huduma ya mochwari pia. Katika wagonjwa tunaohudumia, ukiachana na matibabu kwa upande wa dawa na huduma ambazo wanapatiwa hospitali, kuna mahitaji mengine ambayo kama binadamu ni mahitaji muhimu kwao, ikiwamo sabuni, vyakula na vitu vyote vya kujifanyia usafi wao kama wao. Kama tunavyojua, ugonjwa huja kama dharura, sio watu wote huwa tunajiandaa wakati wa kuumwa. Kwa hiyo tunapopata wadau kama hivi inakuwa ni msaada kwetu sisi kama kituo, lakini pamoja na kwa wale ambao tunawahudumia, kwa sababu pia hufarijika ukiachana tu na kutumia dawa kwa kufuata maelekezo yaliyopewa na madaktari, lakini kuna vitu vingine vya msingi ambavyo wanaweza akavikosa hata dawa ikashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo tukipata wadau kama hivi wakawaleta vitu hivyo kuwasaidia wagonjwa, mfano vyakula, sabuni, inarahisisha hata ule mgonjwa muda anaokuwa amekaa hapa hospitali, kwa hizo siku anazokuwa yuko hospitali, vinaweza vikamsaidia na kumpa faraja kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa msaada ambao mmetuletea, lakini tunaomba na kwa wengineo pia ambao mtu ataguswa kufanya matendo kama haya ya huruma katika eneo kama hili ni ya msingi sana na yanahitajika kwa wengi.
Kwa majina naitwa Cosmas Mashauri Nyarari, ni mjumbe wa kamati kituo cha afya Kisesa. Kwanza ni shukuru sana jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Suluhu Hassan, Samia Hassan kwa vile alivyotuwezesha. Kushoto kwangu ni jengo ambalo lilifadhiliwa kwa ufadhili wa Mheshimiwa Rais milioni 40, tukajenga wodi ya wazazi na wodi ya watoto, lakini pia operation inafanyika. Sasa hivi mama anaposhindwa kujifungua au kileta shida matabibu, tuna madaktari bingwa hapa, basi anafanywa operation. Lakini zamani tulikuwa tunalazimika kupeleka hawa watu wanaoshindwa kujifungua kupeleka Seketule na Bugando, kiasi kwamba pengine usafiri ukichelewa ilikuwa ni shida na tulipoteza wakina mama wengi sana. Lakini sasa hivi jengo hili ambalo limefadhiliwa na Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan limeweza kuleta ufanisi mkubwa sana. Nimshukuru Profesa kijana wetu ambaye ni mzaliwa wa Kisesa, amesoma akiwa hapa, baadaye akapanda akaenda chuo kikuu na sasa hivi ni mwalimu, wanaita lecture nadhani, lecture kule Dar es Salaam. Lakini amekumbuka hawa wagonjwa, si hapa tu, ni maeneo mengi amegusa, mpaka majengo, mpaka ofisi za CCM ambazo zilikuwa hazijakamilika ameweza kushika mkono na zikakamilika. Kuna mashule, lakini kuna makanisa kama kanisa la Roman Catholic Kisesa Kati amelipiga mkono, ameweza kuwekeza vizuri sana kushirikiana na waumini wa Roman Catholic na makanisa mengine. Mtu huyu ni mtu ambaye tunatakiwa tumwangalie kwa macho mawili na tumpe ushirikiano, lakini tuwape ushirikiano madaktari wetu walioko hapa, mganga mfawidhi ambaye sasa hivi ana wiki mbili, lakini nimepewa sifa zake, yuko vizuri, pamoja na katibu wa afya in general. Kwa hiyo ni washukuru pia wanahabari, habari hizi na vile zitamfikia Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri aliyoifanya, na zitamfikia pia profesa wetu mambo aliyoyafanya kwa kushirikiana kuunga mkono jitihada za rais, lakini kusaidia wagonjwa kipindi hiki cha majilio cha Krismasi na kuelekea mwaka mpya.
Msaada aliotoa si haba, wagonjwa wamefarijika sana, sisi sote tumeshuhudia.
Mimi ninaitwa Bob Max Nobeti, ni mkazi wa kata ya Bujora. Ninafurahi sana kwa swali uliloliuliza ndugu mwandishi wa habari. Tunapopata watu wanaokuja kutusaidia katika jamii, lazima tufurahie, kwa sababu wanatoa msaada ambao unalenga jamii moja kwa moja, na kitu hiki ndicho kinachohitajika kwa watu wengi na viongozi wengi wenye moyo na matajiri wengi wenye moyo wa kuweza kutoa vitu mbalimbali katika jamii. Mi naamini kama mtu anapokuwa amekuja kutusaidia, kwa kuwa watu wana uhitaji wa vitu mbalimbali wanavyovihitaji, kwa hiyo ndio maana tunashukuru kwamba ni vyema hawa watu wangeongezeka, hawa wakawa wengi kwa wenye moyo wa kuja kutusaidia.
Mimi naitwa Profesa Edwinus Krizantus Liaya, ni mzaliwa wa hapa Kisesa, nimesomea hapa shule ya msingi Bujora. Kwa hiyo hapa Kisesa ni nyumbani kabisa. Na kipindi hiki nipo likizo, na msimu huu kama mnavyoelewa ni msimu wa mapumziko ya Krismasi na mwaka mpya. Kwa hiyo katika sikukuu ya Krismasi mimi nimechagua hiki kituo cha afya hapa Kisesa kwa sababu ni nyumbani, lakini nimeguswa kuja kula sikukuu hii ya Krismasi ya mwaka mpya pamoja na wagonjwa. Na hii ni sukumo la kiimani kwamba nilipokuwa mgonjwa ulikuja kuniona, nilipokuwa na shida ulikuja kuniona, nilipokuwa na kiu ulinipa maji ya kunywa na vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu hiyo tarehe 25 tutakuwa na hiyo kesho kutwa sikukuu yenyewe, tutakuwa na familia zetu tukifurahi, lakini wakati tunafurahi huwa tunasahau kama kuna watu wengine wao wanapata, wako kwenye tabu, wako kwenye ugonjwa. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwapatia hiyo faraja ya neno la Mungu kwanza, neno la matumaini kwamba wasikate tamaa kwa sababu Mungu yupo, na hiki ni kipindi katika kati ya vipindi vingine vya maisha ambavyo ni cha kuugua. Kwa hiyo tumewapa matumaini kwamba waendelee kumtumainia Mungu na kwamba hivi karibuni wataweza kurejea katika afya zao ili waendelee kumtumikia Mungu na kuishi kadri ya mapenzi yake. Lakini wakati unasaza unatakiwa ujue kwamba kuna watu ambao kwa kweli wanahitaji mkubwa. Hapa katika kituo chetu cha afya tumeona wagonjwa wanatoka katika maeneo mbalimbali, mikoa ya jirani, na hawana ndugu wa kuwauguza. Tukumbuka pale kuna mtoto alipata shida lakini hana hata wa kumuuguza. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba Watanzania popote pale walipo wakumbuke kwamba kuna watu wenye uhitaji mkubwa katika mahospitali na wagonjwa wanakuwa katika mahospitali kama hivi. Wajitahidi kadri watakavyoguswa na imani zao waweze kuwatembelea wagonjwa, kuwafariji. Haitoshi tu wewe kukaa katika maeneo mbalimbali ya starehe na ukawasahau watu kama hawa wagonjwa. Lakini katika kutembelea kituo chetu hiki cha afya, nimefurahi kuona kwamba kwa kweli kimekaa vizuri. Kuna wodi ya kina mama, ya kina baba, watoto, kliniki na hao wengine OPD. Kwa kweli nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada anazozifanya, anazoziweka katika sekta hii ya afya. Kwa hiyo hata sisi tumefika hapa tunakuja kumsupport, kumsaidia kuendelea kutoa huduma nzuri na kuwafariji wagonjwa, kwa sababu majengo ni kitu kimoja, huduma kitu cha pili, lakini ule msaada wa kisaikolojia na wenyewe ni muhimu sana. Kwa hiyo kituo chetu kiko vizuri, pengine huko mbele kitaendelea kuboreshwa katika sehemu mbalimbali. Tumepata mahitaji ya hawa watu hapa, management ya hospitali, hususan kuhusiana na hizi njia za kuunganisha maodi. Tutaangalia huko mbele kulingana na Mwenyezi Mungu atakavyotugusa tuweze kuja kusaidia tukiungana pamoja na wadau wa eneo hili ili tuweze kuona tunaweza tukafanya kitu gani.
Kwa majina naitwa Pendo Nestori Oyero. Kwanza nina furaha, machozi yangu ni machozi ya furaha, sijawahi kuona. Mungu awabariki sana kwa hiki mlichokifanya.
Fanya. Namshukuru sana Mungu. Asanteni sana. Asante kwa msaada huu na mlipotoa, Mungu apazidishe. Asanteni.
Niko hapa kwa ajili ya huduma ya kujifungua ya uzazi. Tumefurahi kwa huduma hii ambayo mmetuletea na msiishie leo. Tungependa muendelee kuleta huduma hii ya maji, sabuni na pampers. Kuna wengine hatuna, wengine wanavyo, lakini tunashukuru kwa huduma hii mlioweza kutuletea. Mtakuwa mmetusapoti kwa hatua nyingine.